Fani ya ujenzi kwa miaka zaidi ya 40 mpaka sasa hivi, na katika kazi zangu za fani ya ujenzi nimegundua kwamba kufanya level ni kitu cha muhimu sana kwa kazi yoyote ile ya ujenzi, iwe ni majengo, ni barabara, ni bomba la mafuta, ni bomba la gesi. Lazima ujue tofauti kati ya kimo na kina, kwamba je, kitu kiko hapa au level itakuwa ni hapa au ni hapa au ni juu pale kwenye ceiling board. Kwa hiyo nimeona kwamba ni muhimu sana vijana wetu wanaomaliza elimu katika vyuo vya ufundi, labda diploma zile za ufundi, matechnician na mainjinia wajue sana jinsi ya kufanya leveling. Na katika utangulizi wangu leo ningependa kukuonyesha chombo hiki ambacho kinatumika katika leveling. Kuna aina nyingi za level, kuna automatic level, kuna tilting level na kuna damping level. Sasa level nilionayo hii hapa, unaona imetengenezwa na kampuni ya Topcon, na ukiangalia level ina sehemu mbalimbali, lakini kuna sehemu za muhimu ambazo ningependa uzifahamu. Kitu cha kwanza, level ina kitu kinaitwa telescope. Unaona hii ni telescope ya level au ni darubini ya level yenyewe. Juu ya darubini kuna kitu kama kamchongoko fulani au kancha fulani haka. Wakati unapotafuta ile stafu iko wapi, unaweza kutumia hii kulenga shabaha kwanza kabla ya kuingia ndani na kuanza kuangalia kitu chenyewe. Katika hii telescope kuna hiki chombo hapa kinaitwa eyepiece. Kwa sababu kawaida tunapofanya level ni watu tunaangalia kwenye staff, na staff ina maandishi ambayo yameandikwa. Katika ile level ndani ya telescope kuna mistari mitatu, yani kuna mstari wa chini, kuna mstari wa katikati ambao ni mrefu na mstari wa juu, na kuna mstari ambao umekata hivi ndani ya hii telescope. Sasa hii eyepiece, kazi ya eyepiece ni kutafuta focus ya ile mistari ile ambayo utaitumia kusoma level yako. Kwa hiyo hii inaitwa eyepiece na kazi yake ni kutafuta focus ya staff ile, ili uweze kuiona vizuri. Kwa hiyo hiki kinaitwa eyepiece. Na ndani katika hiyo telescope pia upande wake huu unaona hiki chombo hiki kichombo hapa, kazi yake ni kufocus, kutafuta uweze kuiona vizuri staff. Kwa hiyo unaangalia huku, unazungusha kuelekea upande wa kulia au kushoto ili ile staff iweze kuonekana vizuri. Kwa hiyo inaitwa focusing screw. Na pia kama nilivyosema, unatakiwa unapoangalia staff unaenda eza kushoto au kulia ili kuitafuta staff iko wapi. Baada ya kuitafuta iko wapi, ili uweze kuilenga vizuri, ili ule mstari wa wima wa hii level uweze kuangalia staff yako, unatumia hivi vyombo viwili hapa ambavyo vinaitwa tangential screw. Kwa hiyo unaweza kuzungusha hii au hii kutegemea na kwamba unataka kwenda upande wa kulia au wa kushoto. Kwa hiyo hizi zinaitwa tangential screw. Sasa kabla ya kuanza kutafuta staff ilipo, unatakiwa uweze kuseti kichombo katika miguu yake au tripod. Na ukishaseti, kuna hizi screw unazoziona hapa, hizi zinaitwa foot screw. Hizi foot screw unaweza kuzungusha kwenda upande wa kushoto au wa kulia kama unataka kuweka maji katikati, kwa sababu kabla ya kusoma level lazima maji haya yaliyopo kwenye hii inaitwa central bubble lazima yakae katikati, na ili yaweze kuwa katikati lazima utumie hizi foot screw. Kwa hizi tatu unazoziona ni foot screw. Kwa hiyo hivyo ndio hizo ndio sehemu za muhimu za level. Nitakueleza baadaye jinsi ya kuseti level na jinsi ya kuchukua vipimo, lakini lazima ujue jinsi ya kuseti level kwenye miguu yake. Lazima ujue jinsi ya kuweka maji katikati kwa kutumia tangential screw, oh, sorry, kutumia foot screw. Lazima ujue kukadiria kwamba staff yako iko wapi. Baada yake unaitafuta ile staff Either kwa telescope kupeleka kushoto au kulia kwa kutumia hizi tangential screw. Lazima ujue kufocus. Hivyo ni vyombo vya muhimu sana vya leveling. Na ningependa kuambia kama wewe unasoma uhandisi ujenzi, civil engineering, usikubali kumaliza chuo cha ufundi au chuo kikuu bila kutumia vizuri kichomo, kwa sababu hata na madaraja, ukitaka kujenga madaraja lazima upime level pia. Kwa hiyo unajenga madaraja, unajenga barabara, unajenga jengo, labda ngazi, hatua za ngazi, au unataka kujua level ya ceiling board, unataka kupima gesi, barabara, reli, vyote unatakiwa ujue leveling. Asanteni sana kwa kunisikiliza.